Rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ndugu wa Kiislamu, Uislamu umemweka mzazi katika daraja kubwa sana wakati akiwa hai na wakati ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio Uislamu, kumkumbuka aliyekufanyia wema, kainun man kan, yoyote awaye. Uislamu wa kuamrisha mkumbuke, na zamani atakapokuwa ni mzee wako huwa si jambo lenye kupendekeza tena, la, huwa ni jambo la lazima na wajibu kumkumbuka mzee wako na kumwombea Mungu zamani anapotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'daul Islam, maadui wa Kiislamu leo wamepanga mipangilio mibaya sana, wamepangilia khitwa mbaya sana. Khitwa kama zile wameingiza katika Waislamu na zimeathiri. Leo utaona ni wangapi na wangapi ambao wazazi wao wamewatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakumbukwi, hawaombewi dua, bal imeenda hali namna ilivyo mpaka mwenye kumwombea dua mzazi wake huambiwa iba huo ni bid'i, ni mtu wa bid'a au ni kafir au ni jitu la kisufi, yani apewa lakabu tofauti tofauti. Kisa na sababu ni kwamba umenyanyua mikono yako kumwombea mzazi wako nini? Dua. Hii ni hatari sana, yataka tufahamu na yataka tuelewe. Sio Uislamu. Uislamu taujihati zake, irshadati zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim kuhusiana na wazazi wawili, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Huu ndio mfumo wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, innal abda laturfa'u darajatuhu fil janna, hakika mja atanyanyuliwa daraja yake katika pepo kesho siku ya Kiyama. Fayaqulu anna hadha, atauliza ule mja, zatoka wapi hizi? Ilikuwa sina daraja hii ni mimi, nilikuwa kati na kati, labda sasa hii niko Firdausil Ala, niko juu. Aona mambo yamefanya nini? Yamebadilika, daraja yake imenyanyuliwa ghafla tu. Fayaqulu, atasema ule mja, anna hadha, hii yatoka wapi? Fayuqalu lahu, ataambiwa yeye, listighfari waladika laka, listighfari waladika laka. Daraja hii ambayo kwamba sahihi umeiona ni ile istighfari ya mtoto wako aliyoko wapi? Duniani, kukuombea istighfari ndio umepata manzila kama haya. Hili ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ni mdogo sana, mimi ilikuwa ni amri, nimeamrishwa kwamba nizungumze kidogo, lakini kuna mengi sana, kuna mengi sana kuhusiana na haya. Tuwakumbukeni wazazi wetu, tuwaombeni dua, tuwafanyeni ziara, tuwatoleeni sadaka. Haya ni mambo ittifaqi ulama illa ma shadh, isipokuwa yule ambaye kwamba amekhalifu kaida. Ni mambo ambayo yamethubutu katika Al-Qur'anul Karim, ni mambo ambayo kwamba yamethubutu katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo kwamba Sayyiduna Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya, alikuwa akikumbuka, alikuwa akichinja, alikuwa na huku akiamrisha haswa watu wafanye namna hiyo, wawakumbuke wazazi wao na wawatolee sadaka. Idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Inshallah, kwa haya machache itakuwa nimetekeleza amri. Sasa.